Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu hii ya Ngome ya Elimu, karibuni tena katika kipindi chetu hichi cha sunna za swala, na leo hii tutazungumzia sunna za swala katika qiraatu shay'un min ba'da al-Fatiha. Qiraatu shay'un ba'da al-Fatiha. Katika darsa iliyopita tulizungumzia sunna za swala katika kuitikia amina. Kwa hiyo inshallah leo tutazungumzia sunna za swala katika kusoma shay'un min al-Qur'ani, kusoma chochote katika Qur'ani. Kwa hiyo moja kwa moja tukiangalia sunna zilizopo baada ya kusoma Fatiha ambayo tunasema ni kusoma sura, kwa hiyo tunatakiwa kusoma sura baada ya kumaliza suratu Al-Fatiha. Suna zake ni kama ifuatavyo. Kaunuhu mufassal. Zile sura ambazo tunatakiwa tuzisome pale inasuniwa kuwa ni sura ambazo ni mufassal. Na hizi mufassal zimegawika namna tatu. Kuna mufassal ambazo kwamba ni tiwalu, ni refu, na kuna mufassal ambazo kwamba ni mutawasita, na kuna mufassal ambazo kwamba ni sighari. Kwa hiyo itategemeana na zile swala. Kwa hiyo kama swala ya asubuhi tunasoma zile mufassal ambazo kwamba ni refu. Swala ya Isha au magharibi tunasoma zile ambazo ni mutawasita. Kwa hiyo tuangalie hizi mufassal ndizo ambazo zinasuniwa kuzisoma kama tulivyotaja vigawanyo vyake. Kwa hiyo inatakiwa tusome sura hizo. Kwa hiyo mfano kutoka surati Al-Hujurati mpaka kufikia surati Amma, basi surati Nabai, hapa sura hizi tunasema ni tiwalu, yani mufassal atiwalu. Na kutoka An-Nabai mpaka kufikia Dhuha, hizi tunasema ni mufassal ambazo kwamba ni mutawasita, yani zakati na kati. Na kutoka Dhuha mpaka surati Nas, hizi tunasema ni mufassal ambazo kwamba ni aswighari. Kwa hiyo ni suna kuchagua miongoni mwa hizo ukaweza kusoma kulingana na zile swala ambazo zinahitaji sura ndefu na zile ambazo zinahitaji za kati na kati au ndogo. Pili, miongoni mwa suna kaunuhu ala tartibul Qur'an. Unaposoma ile Qur'ani baada ya suratul Fatiha, basi uisome katika utaratibu ambao ni utaratibu umeshuka katika ile Qur'ani. Maanake mfano unapoanza kusoma basi usome sura ile iliyo juu yake kabla ile ya chini yake. Maanake mfano unaposoma surati Naba basi ufuatilishe na surati Naziati kwa mfano tu. Na isiwe kwamba wewe umesoma Naziati mwanzo halafu ukaendelea na surati Naba amma yatasaaluna. Huo si utaratibu. Kwa hiyo utaratibu tuanze kama ambavyo imepangika ile Qur'ani. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo tujitahidi vile vile kusoma kwa mujibu wa mpangilio wa ile Qur'ani. Suna nyingine wa kaunu al-awwal atwal min athaniya. Tujitahidi vile vile ile sura ya mwanzo ambayo tutaisoma basi iwe ni ndefu kulikoni ile sura ya pili. Tunaposoma katika raka ya mwanzo turefushe kidogo kulikoni katika raka Ya pili. Jambo hilo vile vile ni katika suna za swala katika kusoma Qur'ani baada ya suratu Al-Fatiha. Na vile vile wakaunuhu sirran au jahra. Hii Qur'ani ambayo tunaisoma baada ya Al-Fatiha, ima tuisome kwa siri kwa kulingana na zile swala, au tuisome kwa dhahiri vile vile kwa kulingana na zile swala za kudhihirisha. Kwa hiyo vile vile mwenye kuswali anatakiwa achunge mambo hayo. Kwa hiyo tujitahidi vile vile. Vile vile wakaunuhu bila takalluf. Jambo hili tunalizungumza sana kwamba mtu anapoingia katika ibada awe ameingia kwa uchangamfu, kwa sababu ile ni ibada. Kwa hiyo asifanye mambo kama kwamba amelazimishwa. Ile kusoma kwake asome katika hali ya uchangamfu, asiwe anasoma kwa kulazimishwa au kama kwamba ameonewa vile. Usome kwa uchangamfu kwa sababu uko mbele ya Mola wako. Kwa hiyo hutakiwi kuwa na hofu wala kuwa na woga, soma katika hali ya kawaida. Na vile vile katika jambo jingine miongoni mwa suna hizi, yale maneno ambayo unayasoma basi uyasadikishe ndani ya nafsi yako kwamba haya maneno ni kweli, maana yake ni sawa sawa yale makusudio yalivyotakiwa katika ile aya. Kwa hiyo hayo tujitahidi sana kuyasidikisha na kusoma katika mpangilio ambao umezungumzwa hapa. Kwa hiyo inshallah tujitahidi kudumisha sunna, kwa sababu ndio mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi kwa vile tunamfuata yeye ndio kigezo chema, basi tuhuishe zile suna zake kwa kuzifanyia kazi. Hiyo ndio itakuwa kumfuata mtume au kumpenda mtume, basi ni kuhuisha zile suna zake. Kwa hiyo na sisi tujitahidi kwa hilo. Kwa hiyo inshallah kwa leo tutakoma hapa katika darsa yetu hii ambayo leo ni darsa ya 7. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikisha tena kwa uchache ambao tuko nao wa elimu, basi tutakuja kuzungumzia suna nyingine katika darasa la 8. Wa ila huna wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.